Nimeshangaa kuona watu wameonywa bila kusikia, waambiwa Laodikia ni wana wali wapumbavu. Nimeshangaa kuona watu wameonywa bila kusikia, waambiwa Laodikia ni wana wali wapumbavu. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu. Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu. Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho. Laodikia ni kanisa la mwisho, limekataa onyo la Bwana, limejiunga na ulimwengu, kuja kwa Bwana kuwafanyi werevu. Tusese luendo lwetu tuikera mwango, ebisibu bya naluwa n'emiteo iringi. Tusese luendo lwetu tuikera mwango. Eluendo le mwachanya lusibwire batata, tusese luendo lwetu tuikera mwango, ebisibu bya naluwa n'emiteo iringi. Tusese luendo lwetu tuikera mwango.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu. Mango tukaika mwawami waongo tukangirirwa na Yesu we. Akatuwira mwahukala ebana bani yemwaika. Akatuwira mwahukala ebana bani yemwaika.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu. Emiruko tweruka n'emyandalo twendala, etukacha tutaire mwaluno lwendo lwetu, tumwemerere tata atuwashanire, tusese luendo lwetu tuikera mwango. Emiruko tweruka n'emyandalo twendala, etukacha tutaire mwaluno lwendo lwetu, tumwemerere tata atuwashanire, tusese luendo lwetu tuikera mwango.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu. Mango tukaika mwawami waongo tukangirirwa na Yesu we. Akatuwira mwahukala ebana bani yemwaika. Akatuwira mwahukala ebana bani yemwaika.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu. Mango Yesu akatata mbala bana bani mubaimi bebutala mukolera laniri.
Mango Yesu akatata mbalambala bana bani mubaimi beutala mukorera laniri.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu. Mango tukaika mwa bwami bwa ongo tukangirirwa na Yesu we. Akatubura mwahukala ebana bani ye mwaika. Akatubura mwahukala ebana bani ye mwaika.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu.
Mwachanya, mwachanya.
Mango tukaika tukangirirwa na Yesu. Shangaa kuona watu wameonywa bila kusikia, waambiwa Laodikia ni wana wali wapumbavu. Nimeshangaa kuona watu wameonywa bila kusikia, waambiwa Laodikia ni wana wali wapumbavu. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu. Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu. Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho. Laodikia ni kanisa la mwisho, limekataa onyo la Bwana, limejiunga na ulimwengu, kuja kwa Bwana kuwafanyi werevu. Laodikia ni kanisa la mwisho, limekataa onyo la Bwana, limejiunga na ulimwengu, kuja kwa Bwana kuwafanyi werevu. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu. Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu. Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho. Muungano umeenea, kumebaki kulazimishwa Jumapili ya alama mnyama. Muungano umeenea, kumebaki kulazimishwa ni Jumapili ya alama mnyama. Ndugu, sikia shauri na shahidi wa kweli, yani Yesu. Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho. Ndugu, sikia shauri na shahidi wa Vazi nyeupe na dawa ya macho. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu.
Kwa malaika ya kanisa la Laodikia andika: maneno haya asema yeye Amina, aliye mshuhuda mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa viumbe vya Mungu.
Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho.
Ninajua matendo yako, wewe si baridi wala moto. Afadhali ungekuwa baridi au moto, lakini sasa kwa sababu una uvuguvugu na wewe si baridi wala moto, nitakutapika toka katika kinywa changu.
Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu.
Kwa sababu unasema, mimi ni tajiri, nimependa mali nyingi, wala sihitaji kitu, nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye taabu na masikini na kipofu na wichi.
Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho.
Ninakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, haya ya wichi wako isionekane, na dawa ya macho ya kupakaa macho yako upate kuona.
Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu.
Wote ninaowapenda mimi ninawakemea na kuwaongoza. Basi uwe na bidii ukatubu.
Laodikia wameasi kununua dhahabu,
Tazama, ninasimama kwa mlango, ninapiga hodi. Kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
vazi nyeupe na dawa ya macho. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha ufalme, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha ufalme.
Laodikia wameasi kununua dhahabu,
Yeye aliye na sikio na asikie maneno Bwana anayoyaambia makanisa.
vazi nyeupe na dawa ya macho. Ndugu, sikia shauri la shahidi wa kweli, yani Yesu. Laodikia wameasi kununua dhahabu, vazi nyeupe na dawa ya macho.
Wema wako mwingi, jina lako lihimidiwe. Asante kwa kuwa umetutunuku nafasi hii nzuri ya kutafakari neno lako, jina lako lihimidiwe. Kwa nafasi hii tunataka kuyachambua maandiko, uwe mwalimu wetu, utuwezeshe kuipata ile hazina iliyositirika, ili utakaporudi sote tukulaki mawinguni. Tunaomba ili yeyote anayesikiliza ujumbe huu uweze kumfariji na kumjenga kiroho hata na kimwili, kwa kuwa yote kwako yanapatikana. Ndilo ombi letu, tunaomba na kuamini kupitia kwa jina la Yesu, amen. Ndugu na dada mnayetusikiliza, tena mnayempenda Mungu, tunayo furaha kuu ya kuwa pamoja nanyi kwenye somo hili. Jina la Mungu wetu lihimidiwe. Leo tunataka kujifunza maandiko, lakini kwa kuwa ni mapana, tunahitaji kutafuta sehemu inayoweza kutujenga na kutufariji ili yeyote aweze kufaidika kiroho. Mimi ni ndugu yenu Ntakirutimana Emmanuel mwana matengenezo. Nafikiri na ninyi mnampenda Mungu, ndiyo maana sina hofu kwa kusimama mbele zenu na kutangaza ujumbe huu. Leo somo letu lina kichwa cha maneno kinayosema ni kama swali: je, wale Mungu aliyowachagua anaweza kawaacha? Katika nyakati zilizopita walikuwepo watu waliomtumikia Mungu wala aliyowachagua yeye mwenyewe, lakini Mungu anapokuchagua, anapokuahidia ahadi, huwa naye huweka masharti. Usipoyatimiza ahadi haitimie. Unapoyatimiza ahadi aliyokuahidi inatimia. Kwa hiyo nataka nijaribu kutoa mifano miwili ikiwezekana ya watu waliochaguliwa na Mungu baadaye kutokana na sababu tofauti Mungu akawaacha. Lakini Asiwepo mtu wa kusema kwamba eti kwa kuwa Mungu amenichagua haitoshi, lazima na wewe uyatimize masharti aliyokuwekea. Somo letu la kufungua linapatikana kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19. Mungu aliwahi kuwachagua wana wa Israeli. Kutoka sura ya 19 fungu la 4 hadi la 5. Yapo maneno ya faraja, yapo maneno magumu kabisa kwa wale waliochaguliwa na Mungu. Amewaambia maneno yafuatayo: mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo anenayo, haya ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Mungu alipowachagua wana wa Israeli kipindi kile walipokuwa wakitoka Misri, alisema kwamba hao watu aliwachukua kwenye mbawa kama za tai. Mungu aliwazingatia sana, aliwalinda kiasi cha kutisha, kiasi kwamba mfalme wa Misri hata na jeshi lake wote wakaangamia kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu aliwapa ahadi, aliwaonyesha kwamba yeye ndiye Mungu wao. Mtasoma pia kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 fungu la 16. Yapo maneno ya furaha, yapo maneno ya furaha ambaye yeyote akipewa ahadi hii anaweza kajivunia ahadi hiyo. 49 fungu la 16, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Hawa watu Mungu aliwachora katika vitanga vya mikono yake. Ina maana kwamba mkitaka kujua ile michoro ni yani Mungu alifanya kana kwamba alikuwa anachubua, sio kwamba aliandika na kalamu, bali alichubua. Ina maana kwamba ile michoro, kule kuchorwa ni vitu ambavyo havingefutika kamwe kwenye vitanga vya Mungu. Hata ukithubutu kuvifuta unaweza ukamjeruhi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli walikuwa wamepewa ahadi ambayo haitabatilika kamwe. Mtasoma pia Mungu alipozungumza na wana wa Israeli, Nabii Zekaria, kitabu cha Nabii Zekaria sura ya 2 fungu la 8, yapo maneno ya furaha tena kwa wana wa Israeli. Aliwaambia kwamba wao sura ya 8, sura ya 2 fungu la 8 panasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Hapa Mungu amewafanya kuwa mboni la jicho, pengine amewafanya kuwa michoro katika vitanga, pengine amewafanya kuwa mboni la jicho. Kwa hiyo ina maana kwamba kiukweli mboni la jicho la Mungu haiwezi kaoza. Mungu hafi. Kwa kuwa Mungu haweza kafa, na mboni itaendelea kudumu milele. Kwa hiyo hawa watu waliokuwa wamechaguliwa wakafanywa kuwa mboni na michoro katika vitanga, kwa kweli walikuwa wamepewa heshima kuu kiasi kwamba hawangekosa kujivunia heshima hiyo. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli walipoambiwa maneno haya, yapo mengine ya faraja tena yaliyowafanya kabisa kujiinua na kuona kwamba wao yani wamefanya kuwa wafalme. Yanapatikana kwenye kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 fungu la 6, panasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Pia mtasoma na Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza fungu la 17, yapo maneno yafuatayo. Panasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Mungu huyu aliyekuwa amewaahidi ahadi hii hageuki, hata hana na kivuli cha kugeuka geuka. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli walipochaguliwa wakapewa ahadi hizi, Walijivunia kabisa kuwa wao ni taifa teule, basi dhambi wakazifanya wanavyotaka bila kujali kwamba Mungu anaweza akageuka kwa kile alichokiahidi, wakati na wao hawakutimiza masharti waliowekewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wamepewa zile ahadi, wamejivunia kwamba Mungu ambaye ameahidi hageuki, wakaendelea kutenda dhambi. Manabii wengi walitumwa kwao. Mtasoma Yeremia, nabii Yeremia sura ya 7 mkianzia fungu la kwanza hadi fungu la 5, mtaona kwamba walikuwa wakijivunia kuwa wana hekalu la Bwana. Na Yeremia naye alipowaendea akawaambia kwamba kuwa na hekalu la Bwana si kitu, bali kutimiza yale waliowekewa. Alikuwa akiwaambia kutengeneza njia zao. Yeremia sura ya 7, nijaribu kusoma fungu la 3 la 4 hadi la 5. Sura hii ya 7 yapo maneno ya nabii Yeremia yanayofuata. Yalisema hivi, Yeremia sura ya 7, panasema: Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu mwenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu kutokea zamani hata milele. Hapa Mungu amewaonyesha kwamba kuwa wao ni taifa teule si kitu, bali kinachoweza kuwafanya kuwa kitu machoni mwa Bwana ni kutengeneza njia zao, kuwakumbuka wajane, yatima. Mnavyoona makanisa ya leo, jambo hilo hawajali kabisa, zaka sadaka wanakula bila hofu yoyote. Na kipindi hicho wana wa Israeli walikuwa wakila nyumba za wajane na mayatima bila kujali jambo lolote, lakini kwa kuwa waliteuliwa na Mungu na ikaandikwa kwenye magombo ya manabii, walikuwa wakijivunia kwamba wao ni taifa teule. Wapo wajumbe wengine waliotumwa kwao, mtamkuta mjumbe anayeitwa Yohane Mbatizaji. Wataka